Personally mimi ninamtazama kama mtu ambaye anaweza akatoa somo zuri sana kwenye implementation ya mipango ambayo mtu unapanga, strategies, kitu gani ufanye ili uweze kufikia mafanikio no matter what. Watu wataongea kitu gani, watu watakusema namna gani, watu wataamini nini kupitia wewe. Focus ndicho ambacho ninakiona kwa Chief Godlove, na hicho kinabaki kuwa, of course hilo linabaki kuwa kama somo hivi. Chief anakufundisha chochote kinawezekana kwenye dunia, no matter what. Hiyo naomba uielewe, no matter what, jambo lolote linawezekana chini ya jua ukiamua na ukiamua kuliwekea nguvu ya kutosha. Chief amekuwa msaidiaji kupitia social media, tunaona hizo clip namna ambavyo anagusa makundi ya watu maalumu, mtu mmoja mmoja, wakina mama ambao hawajiwezi, au wajane, watu ambao wanaishi kwenye maisha duni na kila kitu. Kilichofanya nimzungumze kwenye Upupupodcast leo, namna alivyoweza kumtambulisha huyu msanii Pipi Jojo, Tanzania ikamuelewa na mipango yake ya kuanzia pembeni kurudi kati. Nimemwona binti hii clip ya kwenye gari hapa analia, anasema kwamba atamiss Chief kwa sababu ni baba yake na hajawahi kupata upendo kama ambao Chief Godlove amekuwa akimpatia. Zile zote hii ni mipango ya kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuna tukio msanii anaenda kulifanya sehemu fulani. Nimeona peji nyingi zimeposti drama drama. Okay, hata kama ni drama, mziki, mi niseme tu Chief anajua, amejua kiwanda kinataka nini, na ndio maana msanii huyu anafanikiwa kupata hiyo, anakuwa popular, watu wengi, na tayari watu wengi wamemjua. Lazima uje na vitu ambavyo vitachukua attention ya watu na watu kuanza kumzingatia msanii fulani. Sasa Pipi anawapita sasa hivi baadhi ya wasanii hapa hapa Bongo wakubwa. Kuna wasanii wapo na hata hatujui project ambazo wamezitoa, matukio yao hatuyajui, kupitia Chief Godlove, kwa sababu anajua how to play the game. Kila anachokifanya watu wanakizungumza, na huo ndio mwanzo wa mafanikio ya msanii. Chief Godlove, msanii wake huyo Pipi Jojo, anasema anampeleka Kenya kwenye media tour. Mipango. Kwa nini hukujiuliza labda pengine kwa nini asingefanya interview nyingi hapa nchini Tanzania? Why Kenya? Kwa sababu kuu ya msingi,